Klabu ya Singida Black Stars imenasa saini ya kiungo wa kati raia wa Ivory Coast Josephat Arthur Bada baada ya kutoka ASEC. Tukumbuka Arthur Bada ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanawindwa na klabu ya Simba kwa nguvu sana, nguvu nyingi za kutosha zilikuwa zinamhitaji Arthur Bada aweze kutumia ile klabu hiyo kwa msimu mpya wa 2024 2025. Kwa hivyo kwa sasa rasmi mchezaji huyo ni mchezaji mpya wa klabu ya Singida Black Stars. Jaribu kucheki hapo namna gani ambavyo imekuwa ni noma. Tukumbuka Arthur Bada aliweza kutumia ofa na klabu ya Simba, ambapo ofa hiyo kidogo baada ya Singida Black Stars wakaona ni vyema waweze pia kumtumia ofa, ambapo waliweza kutuma ofa zaidi ya ile ya Simba. Baada ya kutuma ofa kubwa, basi aliona ni vyema tu aweze kutazama pesa ilipo na kuweza kukubali ombi hilo kuweza kutumika katika viunga vya Singida Black Stars. Kwa hivyo klabu ya Singida Black Stars wakawa wameifanyia umafia Simba kuweza kumchukua mchezaji huyu ambaye kwa sasa anatumia ile klabu ya Singida Black Stars na ameshikisha kuorodheshwa katika vikosi vile rasmi ambavyo vitakuwa. Kumbuka Singida Black Stars walisema wao hawatatambulisha mmoja mmoja, ila wanasubiria tu ligi ianze, wachezaji watatambulishwa tu katika mchezo, yani wewe utaona tu mchezaji huyo. Lakini taarifa tulikujuza kwamba wachezaji hao wapo Tanzania, Arthur Bada pia akiwa na Anthony Trabicho, wote hao ni moja kati ya wachezaji ambao tayari walishikisha kutoa bongo na tayari wameshaanza kuorodheshwa katika vikosi mbalimbali ambavyo vitacheza katika msimu mpya wa mwaka 2024 2025.